Tunaye Baby Madaha, msanii wa muziki wa Bongo5, lakini sasa hivi amekuwa akifanya shughuli nyingi sana za kijamii na soon anaingia kwenye maisha yake ya ndoa. Tumeona mambo yakiendelea, maandalizi, lakini pia umependeza.
Asante.
Mambo ni aje lakini?
Mambo poa.
Kabla tujaanza interview kuna kitu hapa nimekiona nikasema ni share na wewe kwanza.
Okay.
Wewe unaenda kwenye ndoa.
Okay.
Nimeona hapa kuna picha ya Masanja imepostiwa ikaandika mwanamke akichepuka msamehe. Mwanamke akichepuka usimsamehe, lakini mwanaume akichepuka msamehe.
Eh? Ah, kiukweli hawa watu wako sawa. Unajua nature ya mwanaume, hata wanyama ukiangalia, simba sijui nini, wote ni polygamist, ni wana mwanamke zaidi ya mmoja, na wanakwambia wanasaikolojia kwamba yani mwanamme ashki yake ni kama kiberiti anavyowashwa. Kwa hiyo ana uwezo wa kutembea na watu tofauti tofauti kulingana na tamaa yake ya pale, lakini anakuwaga hajapanga. Yani inakuwaga ni wanasema ni defeat ya kimaumbile. Lakini kwa mwanamke hakunaga mwanamke anatokaga nyumbani kwake anasema leo yoyote nitakayekutana naye. Umeona? Mwanamke akienda kuchiti na maana ni jambo amelipanga na amelikubali na analifanya na anafurahia. Yaani ni mtu ambaye atakayeenjoy lile tendo ni hatari kuzidi hata mwanaume. Mwanamume anaweza akafanya out of frustration. Ndio maana mwanamke hawezi kufanya tendo lile wakati anadaiwa kikoba, sijui ana ma stress, sijui nini. Mwanamume akiudhiwa kule nyumbani anaweza akaenda akachiti ili kupoza machungu yake, kwa sababu wale wanaendeshwa na mind, lakini sisi tunaendeshwa na soul, emotional. Kwa hiyo ni kitu ambacho mwanamke anakipanga, anasema sasa ni wakati wa mimi just kwenda sehemu moja mbili tatu. Na ndio maana kuna wajane wengi lakini wagane wachache. Umeona? Yaani hiyo watu wengi watakataa, lakini that's true. Kwa hiyo mimi suala la Masanja na mke wake siwezi kuliingilia kwa sababu hakuna ushahidi, lakini jambo la aibu, la aibu kutokana na kwamba tuhuma tu ni aibu, kwa maana kwamba ni viongozi wa kiroho.
Yeah, ni mambo yao. Kuwa na tuhuma tu.
Masanja ni mchungaji mkubwa sana, mke wake ni mama mchungaji. Kupata tu ile tuhuma ni jambo ambalo linaibisha, linakafirisha, linafedhehesha. Kwa hiyo je, ni kweli ama si kweli ndo linakuja sasa baadaye. Ingawaje uchunguzi wa polisi umeshasema kwamba yule mtu hakuwa na mahusiano na mke wake, alikuwa anamtaka. Kwa hiyo umeona sasa wanaume jinsi wanavyoongozwa na mind. Sasa mwanaume unajiuaje kisa mapenzi? Umeona? Mbona wanawake hatujawahi kusikia wakijiua kisa mapenzi? Umeona?
Yeah.
Mwanaume anaweza akabaka kuku, mwanaume anaweza akabaka mtoto mdogo, lakini huwezi kusikia yani mara moja moja sana eti mwanamke anabaka mtoto mdogo. Yani ni vitu ambavyo havipo. Umeona sasa jinsi ilivyo. Kidini wanakwambia, mimi huwa na refer Waislamu wa Kristo, wanakwambia ashke mwanaume amepewa moja tu kati ya 100 na ashke mwanamke amepewa 99 kati ya 100. Hiyo ashki moja mwanaume ndio inamsumbua, ni hatari, mpaka anabaka kuku, anabaka kichaa, anabaka house girl, anabaka mtoto. Lakini mwanamke ana 99 ashke. Sasa unaweza uka imagine kwamba nani ana enjoy.
Okay, tumekuelewa zaidi. So wewe unaingia kwenye ndoa, yanatokea kama haya. Wewe ni msanii lakini pia umepitia mambo mengi sana, umeishi maisha mengi sana, umeona vingi sana. Unapokutana na hivi vitu kama hivi, na safari yako ya ndoa, umejiandaaje?
Kitu cha kwanza ni hekima. Tena hekima sio ya kidunia, hekima ya kimungu aliyoomba Suleiman. Mfalme Suleiman aliomba, aliambiwa na Mwenyezi Mungu, chagua chochote unachotaka nikupe. Lakini alichagua hekima, sio utajiri, lakini Mungu akambariki vyote. Kinachotakiwa ni hekima na subira, kwamba kwa nini amecheat? Haya, limetokea hilo, amekusaliti, kwa nini? Nini chanzo? Kwa sababu mtu hawezi tu kwenda kukusaliti, kuna chanzo. Je, mimi simtimizii kitimilifu majukumu yangu kama mke wa ndoa? Nazungumzia sasa kwa mimi. Je, majukumu yangu ya kindoa kama mke namtimizia?
Umeona, kuna wanaume wao kila siku ashiki zao ziko juu. You see, anataka the whole week, kitu ambacho mwanamke mwingine hawezi. Umeona, kuna wanaume wengine wako low, wanasema low libido. Umeona, libido inakuwa low, alafu mwanamke bado kijana anahitaji mapenzi, mwanamume labda kila siku safari, yeye kila siku kazi, yeye kila siku yuko sijui wapi. So end of the day mwanamke anakosa mahaba. Unajua mwanamke tofauti na mwanaume. Mwanaume anapenda ile tendo, lakini mwanamke kuna namna tu. Na ndio maana kuna watu wengine wanaolewa na watu ambao wana vilema vya kudumu ambavyo hata wame paralyze, hawawezi wakafanya ile tendo, lakini ile tu wewe ni mzuri, mke wangu nakupenda nini. Yaani kuna vitu vinamfariji mwanamke. Tuko tofauti, umeona? Tofauti na mwanaume. Mwanaume tendo ni la kwanza kabisa, mbali na vitu vyote, umke, ufanye nini, sijui upake udi, ufanye nini, lakini linaitwa tendo la ndoa. Sijasema watu wa kazini ama whatever, lakini inaitwa tendo la ndoa. Kwa hiyo tendo la ndoa lile likiwa low, ina maana kwamba linamkaraisha mwanaume. Kwa hiyo kwa mwanamke kuna vitu vingi sana, na mwanamke tu huwezi tu from nowhere unakuja unamparamia mke wako. Lazima umuandae kisaikolojia. Ana mavikoba huko amecheza, umeona anadaiwa madeni, hawezi kuconcentrate kwenye tendo. Mwanaume akiambiwa naomba pesa hana. Tuliona mfano kwenye ile tukio la Mwanza ambalo mwanamume alimpiga mke wake kisa alienda kuomba hela ya vikoba, lakini mwanamume hakutimiza majukumu yake, alitakiwa ampe mke wake, kwa sababu imeandikwa mwanamke utazaa kwa uchungu, mwanaume utakula kwa jasho. Kwa nini usimtimizie mke wako? Bwana mimi mke wangu anacheza michezo mingapi? Mitatu. Unahitaji shilingi ngapi bana? Mimi nahitaji 60,000. Basi mimi nakupa laki, 40,000 ya nyumbani, 60,000 michezo.
Mchezo.
Umeelewa vizuri? Cheza lakini uniletee maendeleo yako, unafanya nini? Lakini wanaume wengi they don't care. Sasa mwanamke inafikia mambo ya michezo, anaogopa kuja kunyang'anywa vitu ndani. Kwa hiyo anatafuta njia, anafanya vipi na hela ataipata wapi, na anategemea michezo na sio mfanyakazi. Ndio hiyo sasa, anakutana na mwanaume, mwanaume anamwambia sikiliza, njoo tukutane kwa Mangi saa 12. Saa 12 na exceed mpaka saa 2, ukirudi nyumbani mara mume wako amekasirika. Of course kama mke wa mtu umeondoka hujaaga, unategemea nini? Kwani ukiangalia hata mambo mengi, mauaji mengi yaliyotokea, ni chanzo ni uchumi. Yule mke wa Saidi si alienda kupamba sijui wapi, aliomba ruhusa ya siku moja, aka exceed, akafanya siku 2 na kurudi kwake. Mume wake anapiga simu hajapokea.
Apokee.
Alikuwa wapi? Umeona? Kama wewe unapamba, kwa nini usipokee hata video call ukampigia mume wako, niko mume wangu niko busy na pamba hapa. Kama ukitaka njoo. You see? Ina maana kuna vitu vilikuwa havitimiliziki. Inaweza ikawa sio tendo la ndoa, lakini uchumi unagomba. Yule aliyokatwa mapanga Mara, tumemwona Mheshimiwa DC Mchopanga yule alienda, alikuta namba ya simu ambayo ilikuwepo, mke alisahau kuifuta. Kwa hiyo alivyorudi kuikagua ikawa imefutwa. Kwa nini umefuta? Chanzo itakuwa ndo hivyo hivyo kwamba mume hahudumii, kwa hiyo huyu hivyo. Umeona? Yaani wanaume wa sasa hivi wanatakiwa waelewe kwamba mbali na pesa, unaweza kuwa na pesa, una magari, una nini. Mwanamke hahitaji hivyo vitu vyote. Anahitaji tu kuambiwa mke wangu wewe ni mzuri, nakupenda, mke wangu mimi niko kwa ajili yako, mke wangu twende swimming, mke wangu ngoja nikufanyie massage, mke wangu hivi. Unaona hivyo vitu watu wengi wenye hela hawafanyi. Wako busy wanatafuta hela. Sasa anatokea dogo anasimamia show. End of the day mtakuwa mnamlaumu yule dogo. Sasa yule dogo akisimamia show, mtu akipewa kila kitu zaidi alichoomba. Kwa mfano, we Mungu ukamuomba, naomba gari, akupa gari na nyumba. Vipi utakavyofuliza kwenda kanisani? Utakuwa kila siku uko chachi, Mungu niongezee. Kwa hiyo the same apply, yule dogo akipewa kile kidogo aka appreciate, ina maana yule anayetoa atatoa zaidi.
Kwa hiyo mambo yake ina maana kwamba ataongeza ufundi, ataongeza vitu vingine ambavyo haviko. End of the day dogo atachanganyikiwa, atakuwa anataka kila siku kwenda kanisani na huyu Mungu ataona tulia kwanza. Mimi na vitu vingine. So kiukweli ndoa ni kizungumkuti kwa watu wasioaminiana. Kwa hiyo kila mtu afanye wanasema muktadha wake, yani abaki kwenye laini yake kwamba baba ni mlinzi, umeona, ni mlinzi na kiongozi wa familia. Kiongozi anatakiwa afanyeje? Mumuige hata mheshimiwa mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan, anahangaika kila siku, anapita kwenye nchi na nchi, anatengeneza mahusiano, anafanya nini?
Samia Suluhu Hassan.
Si angekaa tu nyumbani kwake, umeona, na watoto wake na wajukuu zake akacheza nao, lakini kila siku anahangaika kwa sababu ya Watanzania kwamba tufanye vipi. Ndivyo inavyotakiwa kwa baba, sio unasahau. Angaika kwa sababu ya familia yako, muoneshe mke wako kwamba hata mimi ninavyosafiri bado nakuhitaji, bado ninakumisi, bado ninaweza nika
Baby Madaha, safari yako sasa kwenye ndoa, na haya yote umeyazungumza yakiwa yanatokea, lakini yakiwakatisha wengi tamaa sana. Ni vitu ambavyo vijana wengi sana wamekuwa wakiogopa kuingia kwenye maisha ya ndoa kutokana na scenario kama hizi, wakiamini kwamba mambo hayako sawa, hakuna furaha, hakuna amani huko, na wewe ndo safari hivyo inaelekea huko.
Kabisa. Yeah.
So wewe tuseme umemaliza kila kitu sasa kwenye ujana wako.
Yeah, of course. Unajua kitu kinachotakiwa katika ndoa ni kupata mwanamume ambaye ana hofu ya Mungu, anayekuelewa, anayekuheshimu, anayekupenda. Unajua upendo unavumilia vitu vyote, yani upendo ndo kila kitu. Hao wote wanaouana wana nini, they didn't love each other. Kwa sababu kama mtu ukimpenda, ina maana utamvumilia, utamrekebisha, utampenda, na kama ukimshindwa utamwacha aondoke. Ndio maana halisi ya upendo. Lakini hawa wote wanaowaua watu, you can't just say that you love me and you just assassinate me. Umeona, you are just killing me. Yani inakuwa ni vitu ambavyo haviwezekani. Kwa hiyo yule mtu hakumpenda, alitaka kumtumia. He was just a user or she was just a user. Lakini kama mtu anakupenda, upendo unaachia. Bwana tumeshindwana, Yasin bwana, wewe tabia zako nini? Mimi nakupenda sana. Ili nisiruhusu wewe uendelee kuniumiza, ondoka. Umeona? Lakini hizi mambo za kusema kwamba eti oh, sijui nimuue nimtie kilema, huyo hakupendi. Sasa mwisho wa siku ni nini? Analeta maumivu katika familia yako, analeta maumivu katika familia. Unavyomuua mama, watoto wanaendeleaje? Unavyomuua baba, watoto wanaendeleaje? Unakuwa umetoa nguzo moja muhimu sana. Kwa kikubwa, watu warudi katika mpango wa Mwenyezi Mungu. Mpango wa Mwenyezi Mungu una state kwamba mwanamume ni kiongozi na mlinzi wa familia. Huyo ni mwanaume. Pinga pangua. Lazima wanawake waheshimu hivyo kwamba kiongozi ni mwanaume, ndio maana alianza kuumbwa. Mwanamke ni nguzo na mlezi wa familia. Nguzo kwa maana kwamba mtu la kapila, mtu anayeshikilia familia nzima. Ndio maana mama anapewa hela ya matumizi, ndio maana mama anapewa kwamba panga bajeti ya familia, sio baba. Baba ni kiongozi na mlinzi. Wakisikia po kishindo, uweze yani wewe Yasin uweze kumwambia mama fulani, hem toka nje uangalie. Utakuwa unawalakini. Lakini ikitokea kama kishindo nje, ina maana baba wa familia anaenda, anaiprotect familia yake. Panyarodi ameingia, ana protect familia yake. Umeona? Kwa hiyo watu waelewe hivyo, sio kushindana eti mwanamke anatoka mwanamume anatoka, hiyo haiwezekani.
Okay.
Yeah.
Ikitokea mwanaume amekucheat kama mume wako hivyo,
Yeah. Cha kwanza kabisa nitajitathmini mapungufu yangu. Kwa nini amenicheat? Umeona, mbali na suala la kibiolojia kwamba yeye ni mbegu, mimi ni shamba. Sasa kumbuka kwamba mpanda mbegu anapanda nyingi na mimi ni shamba, shamba inaweza ikawa moja mawili. So end of the day nitaangalia kwa nini amenicheat. Kwa nini? Sina haja ya kujishusha thamani kwa sababu za kibiolojia, kwamba kwa sababu ya ashki zake ndio nijione mimi sio kitu, kwa sababu mwanaume anapenda vipande, right? Akampendea yule macho, akampenda huyu umbo, akampendea mimi sauti, lakini mwanaume anajua kabisa kwamba mwanamke yupi nikae naye kama mke wangu. So kama amenichagua mimi, ameniweka ndani, well and good.
Ina maana tuta discuss, why did you cheat me? Nikiona ni tabia ambayo sio rekebishi, kwa sababu ukinicheat ina maana una tabia hatarishi, unaweza kuniletea magonjwa. End of the day, kwa nini niendelee kukuvumilia? Kosa ni kosa, kosa kurudia kosa. Ina maana kosa likitendeka mara ya kwanza, ina maana tutarekebishana pande zote. Bwana, mimi mke wangu wewe ni mkali sana, ama wewe uko busy sana, kila siku maziara. Rudi nyumbani, uwe na quality time na mimi. Unajua kuna vitu vingi vinapelekea kucheat. Mwanamke akipata mtu anamfariji fariji, anamwambia maneno matamu, anamnunulia chips kuku, wewe huku kila siku umezoea kumlisha bamia na ugali, chifu anaenda. Kwa sababu kila mtu anapenda maisha mazuri, kila mtu anapenda faraja, kila mtu hapa duniani anapenda kupendwa. Kuambiwa tu nakupenda, wewe ni mzuri, una akili, wewe yani you are best, you are the best, umeona? So kila mtu anapenda hayo maisha. Kwa hiyo jaribuni kuambia wenzi wenu vitu ambavyo vina tija, yani vinafurahisha. Sio kila siku wewe mwanamke mbwa tu, wewe mwanamke kenge, wewe una akili kama mamako, sijui nini. Unaona, yani anajiona dhalili, anashuka thamani yake. Kesho na kesho kutwa akipandishwa na bodaboda akaambiwa mama, tena nikupeleke tu, yule mama yako anakutesa sana. Akipewa hata 2000 ataiona ile 2000 ina thamani kuzidi ya kwako. Kwa hiyo watu wajaribu kwamba warudi katika maadili, waishi kama vile mpango wa Mungu ulivyosema. Kwa sababu mpango wa shetani ni huu wa kusema kwamba sijui watu wote wawe sawa, hamwezi mkawa sawa. Mwanaume ni mwanaume, na ndio maana mwanaume sehemu yoyote ikitokea fujo utaona wewe si nenda katulize. Kwa nini? Kwa nini asimwambie wewe mbona nenda? Umeona? Hiyo ni kwa sababu tumeumbwa vile. Mwanamke ni msaidizi wa mwanaume, sio kwamba ni dhalili, no.